Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Rasmi Harmonize ameamua kumsamehe Kajala kwa lile ambalo alilifanya pamoja na binti yake na wale wote ambao walihusika kuweza kumdhalilisha kipindi kile. Kama unakumbuka, Harmonize siku ya leo amezungumza na waandishi wa habari. Moja kati ya swali ambalo aliulizwa, vipi kuhusiana na ishu yake na Kajala, imeshafikia wapi? Kwa sababu tunafahamu mwisho wa siku Kajala pamoja na binti yake walikamatwa wakawekwa ndani. Sasa yeye kama mhusika, na aliposti kupitia Instagram page yake akasema kwamba wanasheria wake wanalifuatilia kwa ukaribu na wale wote waliohusika wataweza kuwajibika katika kile ambacho walikifanya kuweza kumdhalilisha kipindi kile. Zimesambaa video zake za utupu. Sasa majibu ambayo Harmonize aliyatoa yamekuwa ni majibu fulani ambayo baadhi ya watu wameyapenda, wakasema yes, huo ndio binadamu. Kwa namna moja ama nyingine, kuna mengi ambayo labda angetokea kama ungeendelea kuwa nunda au ungegoma kuwasamehe. Harmonize amejibu kwamba kutoka moyoni anafahamu kwamba yeye ni binadamu kama alivyo Kajala, kama alivyo Rayvanny, kama alivyo Paula. Kwa hiyo asingeendelea kukaa na kinyongo moyoni mwake. Anasema kwamba amemsamehe na hawezi kujutia kuwa na mahusiano na Kajala. Yaani ni kitu ambacho hawezi kujuta kwa sababu anaamini kila kinachopita katika maisha ni funzo. Lakini kutoka moyoni mwake ameamua kumsamehe kabisa. Yani ile sijui atamkunjia, atakuwa hawasemeshani, labda wanaweza kawa hawasemeshani, lakini sio kuwa na ile chuki kabisa ya kuendeleza kesi. Na kwa kile alichokieleza, hata ile kesi ambayo tulitarajia itakuwa iko mahakamani kwa sasa, amesema haipo tena, mambo yote yameisha na sasa hivi kuna amani kabisa, kila mmoja anaendelea na mambo yake. Kwa ambaye utakuwa umesahau, acha nikukumbushe kilichotokea. Kama unakumbuka, baada ya Harmonize na Kajala kutofautiana katika mahusiano, na maanisha kuachana, palivuja video za utupu za Harmonize ambazo ilisemekana kwamba Harmonize alikuwa akimtumia mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Ikasemekana kwamba Harmonize alikuwa akimtaka na Paula pia wakati ambao akiwa ana date na Kajala ambaye ni mama mtu, na unafahamu kwamba Paula ana date na Rayvanny. Kwa hiyo baada ya pale Rayvanny akaandika mavitu vitu, kafikia hatua akatungiana nyimbo, kuna ile vibaya, kuna ile hayakuhusu ya Ibra, mambo yalikuwa mengi sana, na Rayvanny naye akatunga ngoma ya kumuimba Harmonize. Baada ya pale zikatoka zile videos juu kwamba umevujisha utupu wangu, sidhani kama unanikomoa, hata hao ambao sijui wanakusupport mwisho wa siku walikuwa maadui zako. Yakatoka mambo mengi sana. Ikasemekana lakini kwamba zile video, chanzo cha video zile kuvuja ni Paula pamoja na mama yake ambaye ni Kajala. Kwa hiyo moja kwa moja walikamatwa na jeshi la polisi, na kumbuka kipindi kile hadi jeshi la polisi lilithibitisha kwamba ni kweli tunamshikilia Kajala Frida pamoja na Paula Po kwa shutuma inasemekana kwamba wamesambaza video za utupu. Kwa hiyo kumbe wao ndo walikuwa chanzo cha kuweza kusambaza zile video za Harmonize. Mambo yalikuwa mengi sana kwenye mitandao, zikawa wanatupiana. Lakini katika ile kesi hakuwa tu Kajala na Paula ambao walikamatwa. Tena nakumbuka wao walikamatwa wakiwa wanatokea Dubai. Yaani siku wametua Tanzania ti wakawa wamedabwa na jeshi la polisi. Lakini pia mle ndani alikuwepo Baba Levo, alikuwepo Rayvanny, alikuwepo Juma Lokole, alikuwepo Diva the Boss. Karibu wote waliweza kuwa katika group moja la kushtakiwa na Harmonize. Ndipo ambapo Diva akaanzaga kumchamba, hey, una uwezo sijui tukulipe bilioni, unajua bilioni wewe, sijui ni nini. Wakaanza kuungana Juma Lokole, Diva, sijui na nani, wakaanza kuwa wanamchamba Harmonize kwamba kweli sijui amejidhalilisha kwa mtoto kumtumia utupu wake, sijui nini. Mambo yalikuwa mengi sana, lakini pia tuliona Rayvanny pamoja na Baba Levo waliripoti kituo cha polisi, wakawa wameitwa na hatukujua imeishia wapi. Ndipo ambapo tulikuwa tunatamani kujua iliendaje, kwa sababu ni muda mrefu kidogo toka yale mambo yalitokea mpaka leo, kesi inaendaje? Hatuoni Kajala kilaba akiitwa mahakamani akaweza kuzungumza na waandishi wa habari, au ni kitu gani kinaendelea? Kwa hiyo amekiri kwamba ameamua kuwasamehe wale wote waliohusika, sio Kajala na mtoto wake peke yake, hata Diva, Baba Levo, sijui Rayvanny, wote amewasamehe. Lakini pana story nyuma ya kamera zimekuwa zikisema kwamba waliingia makubaliano. Sasa haijulikani ni makubaliano gani ambayo waliingia, lakini nadhani makubaliano tu ya kuridhia kusameheana ndio ambayo waliweza kuyaingia. Iko hivyo. Lakini mbali na hilo, nataka kumsikilize Harmonize katika kile ambacho amekijibu kuhusiana na issue hii ya yeye kuweza kumsamehe Kajala pamoja na binti yake, na amezungumza mambo mengi sana ambayo ameeleza katika hili, unaweza ukamsikiliza kabisa.
Vitabu vya Mwenyezi Mungu.
Samehe 7 mara 70. No matter how it's pain, haijalishi kiasi gani umeumizwa au umekosea, lakini ukirudi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vinakupa imani na kukufanya usonge mbele. Nachoweza kusema kwa sasa hivi tu, kwa yote ambaye alinikosea, nisingependa kumention majina, lakini kwa yote ambaye amenikosea, at my side nilisamehe since day one. Swala la kupelekwa polisi, of course Harmonize ni taasisi, kuna wanasheria, kuna wasanii, kuna mameneja. Lakini pia nisisitize tu kwamba ukiona mtu anakukosea, akikosea, ukiona unamkosea mtu afaa kupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na wewe, kwa sababu angeweza kurevenge au angeweza kufanya kitu chochote kibaya. Imagine baada ya zile video kuvuja, mimi nisingeenda polisi nikasema labda na revenge, kwa sababu mimi na Kate tulikuwa katika mahusiano, so nisingeweza kukosa hata video ya kwake yeye pia. So vipi ninge revenge, ingekuwa ni mbaya zaidi. Lakini ukiona mpaka mtu anakupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na thabiti ambayo inampendeza hata Mwenyezi Mungu. Na nisisitize tu la mwisho niseme kwamba I believe at my side, kwa sababu nilisamehe since day one, hakutokuwa na kesi yoyote kwa yoyote ambaye amenikosea au amehusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu of course kuna kosa la kisheria ambalo huenda ningelipwa hata fine. Kwa hiyo ina maana nikilipwa fine, maana yake nimeuza utupu wangu watu waone nilipwe pesa, au chochote ambacho ningeweza kuchukua hatua yoyote ningeweza kuchukua isingeweza kufuta kwamba watu wameona utupu wangu. Kwa hata ningesema labda kila lohusika labda nimpeleke mahakamani nimfunge, isingeweza kufuta chochote kile. So at my side hakutokuwa na kesi, na naamini hata wanasheria wangu watakuwa pamoja na mimi, wataniunga mkono. Yeah, so hilo pita si ndwele, tugange yajayo. Naamini chochote kitakachoendelea hakitofuta chochote, na mwisho wa siku itakuwa ni kuumizana, kukomoana tu. Yeah, that's it. Nasema hivi hakutokuwa na kesi, wanasheria washughulikia. Thank you bro.
Tuongezee kwenye hapo hapo. Kuna kauli yako ya ulisema kila tattoo kwenye mwili wako ina maana, lakini this time tunaona kuna tattoo ambayo umeifuta kwenye mwili wako. Hii tattoo haikuwa na maana.
Sijafuta, nimeongezea bwana.
Sorry?
Sijafuta, nimeongezea.
Umeongezea lakini umeipoteza ile yenye maana yake.
Mdahalo tunabishana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.